Miaka miwili tangu alipofika katika boma la mzee Rorion Ole Kasino kwa mara ya kwanza kule Kajiado, dereva wa mbio za magari nchini Charles Hinga na mkewe Susan wanasubiri kukutana na mwenyeji wao, ambapo wakati huu wamepata taarifa kwamba siye kijana mchanga waliokutana naye kwa mara ya kwanza mwaka 2009.
Amekuwa mzee. Hiyo ni kumaanisha ametairishwa. So ametairishwa tu juzi. So nikasema wacha nitembee nione vile anaendelea kuwa mwanaume.
Ni tukio ambalo liliwakwama akilini wote walioshuhudia kwenye runinga ya KTN jinsi ambavyo kijana Nelson Mandela Rorion alivyokwepa kifo baada ya gari la dereva Charles Hinga kukosa mwelekeo. Hisia za kijana huyu za haraka ndizo zilizomnusuru.
Hainisumbui tena, nilisahau tu kutoka siku hiyo.
Kwa sasa akiwa na umri wa miaka 13, Mandela anasubiri kujiunga na shule ya upili mwakani, huku akisema kwamba amesahau tukio hilo. Hata hivyo, dereva Charles Hinga sasa ni mmoja wao, kwani ana jina maalum la Kimasai.
Tulimpatia Rorion Ole Kasino. Ili inamaanisha yani giant.
Familia ya Hinga na familia ya mzee Rorion wameamua kutumia kisa hicho kuwaunganisha, na mwaka ujao ni familia ya Mandela ambayo itasafiri kuja Nairobi kwa matembezi. Na kile kilichoanza kama ajali katika mashindano ya mbio za magari sasa imenawiri na kuwa urafiki wa dhati kati ya dereva Charles Hinga na kijana Mandela. Na urafiki huu sasa unazidi kupanuka, hasa wakati huu ambapo kijana huyu anajiandaa kuelekea katika masomo ya shule ya upili. Nikiripotia runinga ya KTN kutoka mjini Kajiado, jina langu ni Saddique Shaban.